Kama unaandika, andika kufunguliwa na kupata kibali.
If you're writing, write being delivered and have favor.
Katika Isaya sura ya 6 tutasoma ule mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 6 verse 1.
Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Biblia inasema pia kwenye ule mstari ule wa 5,
Verse 5 says,
ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale wakaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo lilikuwa amelitoa toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sema amina.
Say amen.
Mungu anapofungua mlango ili ufunguliwe na kupata kibali, tunaona hata mfano wa mtumishi huyu. Huyu alikuwa ni nabii na ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumika nyakati hizi kwa wana wa Israeli.
When God opens a door for you to be delivered, we see even the example of Isaiah that had a favor and he was serving God through those days.
Kuna namna moja au nyingine ambayo milango yake ilikuwa imefungwa na ufalme fulani ambao umehusiana sana na utawala wa Uzia, mfalme yule aliyekuwepo.
One way or the other, his interests or doors or path were blocked because he was working under the one king called Uzziah.
Ufalme uliokuwepo ulikuwa ni ufalme unaoua watumishi wa Mungu.
That kingdom that existed on that moment, it was a kingdom that kills the people that serve God.
Ulikuwa hawaui kibinadamu, ulikuwa unaua huduma zao kiroho.
It was not killing physically, it was killing the call spiritually.
Ulikuwa unaua baraka zao kiroho na za kimwili.
It was killing their blessings, spiritual and physical.
Kwa maana nyingine ulikuwa unafunga njia zao Mungu asiweze kuwahudumia.
In another way, it was blocking their ways so God cannot serve them.
Lakini Biblia inasema akaamua kujifunua Mungu alipokufa mfalme Uzia.
But the Bible says,
Isaya anasema nalimuona Bwana.
But God revealed himself, the Bible says, Isaiah says, when Uzziah died, I saw the Lord.
Alikuwa anamtumikia nani before?
Now this is a question, who was Isaiah serving before?
Na alikuwa anamhubiri nani kabla?
Who was he preaching about before?
Alikuwa anamtumikia Mungu yule yule, lakini si katika upana ambao Mungu aliutaka.
He was serving the same Lord, but in not on this explanation that God wanted.
Kwa sababu kulikuwa na uhalali fulani ambao ufalme ule ulisababisha Isaya asiweze kufika kwenye hatima yake ama kwenye kiwango Mungu alichotaka.
Because there was a kingdom that was blocking Isaiah to not reach where God wanted him to reach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Awaye yote ambaye leo yuko mahali hapa,
Whoever that is in this place today,
ambao ufalme fulani bila wewe kujua umekufunga kwenye ulimwengu wa roho.
that there is a kingdom without you knowing have blocked your spiritual.
Si kwa sababu umtumikii Mungu, unamtumikia Mungu, lakini si katika upana ambao Mungu alitaka.
It's not that you are not serving God. You serve God, but not on how God wants.
Ufalme ule leo itakuwa ni siku ya kifo chake katika ulimwengu wa roho.
That kingdom today, it's going to be the death of it spiritually.
Utauawa ule ufalme na Mungu aliye hai.
It's going to be killed, that kingdom, by the living God.
Na wewe leo utamuona Mungu waziwazi.
And you today, you're going to see God alive.
Mungu akijifunua kwa mwanadamu, ndipo utajijua wewe ukoje mbele za Mungu.
When God reveals himself to a human, then you're going to understand who you are before God.
Mungu asipojifunua kwako, unaweza ukajihesabia haki maana hujajua umekosea wapi.
Once God don't reveal himself to you, you may count yourself righteous because you don't know where you go wrong.
Mbingu zilipojifunua kwa kina Petro,
When heavens reveal himself to Peter's,
wakati Yesu Kristo alipowachukua Petro na Yohana na wenzake wakaenda mpaka mlimani,
when Jesus took Peter and his fellows to go to the mountain,
na walikuwa na tabia ya kwenda kutafuta uso wa Mungu wakiwa na master au wakiwa na Bwana Yesu.
they had a behavior to go and dwell before God together with their master.
Walipofika mahali hapo, akawaacha hatua ya kutupa jiwe.
When they got there, he left them like a bit distance.
Wakati wanaomba, kuna saa Petro anang'oa macho kuangalia Bwana wao yuko salama kule au.
Once they were praying, when they were praying, sometime Peter opened his eyes and looked of the master if he is okay.
Ghafla aliporudi kuangalia mara ya pili,
Immediately, when he went to check on him second time,
akamwona Kristo Utukufu wa Mungu umemfunika.
He saw the glory of God covering Jesus Christ.
Ulipomfunika, wakaacha wao kuomba, ikabidi wamwangalie.
When he was covering him, they stopped praying. They were focusing on looking at him.
Na walipomwangalia wakamwona Yesu Kristo yuko na Elia, yuko na Musa.
When they were looking at him, they saw Jesus Christ. He was with Elijah. He was with Moses.
Nataka nikuulize, zamani ilikuwa hakuna kamera,
I want to ask you, before in the old time there was no cameras.
na kina Musa na kina Elia ni manabii, watumishi waliotumika miaka mingi, karne nyingi zilizopita kabla yao.
And Elijah and the Moses, there was a servant that served God for many years before Peter and his fellows.
Nani aliwatambulisha kwamba huyo ni Elia na huyo ni Musa?
Who introduced to them Peter and his friend? Who made them understand this is Moses and this is Elijah?
Mbingu zikifunguka utajijua wazi kwamba we ni nani.
Once heaven opened, you will understand yourself transparent, but who you are.
Na mbingu inapofunguka utajua mawazo ya Mungu, utaelewa kila kitu cha kimungu.
And once heaven opens, you're going to understand the thoughts of God. You're going to understand everything about God.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Akamwambia Bwana Yesu, kuna kitu nimeona katika roho, hauwezi kunidanganya.
He told Jesus Christ, there is something I saw spiritually. You cannot lie to me.
Mbingu zimefunguka.
Heaven have opened himself to you.
Leo mbingu zitafunguka, hakuna mtu atakudanganya.
Today heaven gonna open. Nobody gonna lie to you.
Utajijua jinsi ulivyo, utamwelewa Mungu jinsi alivyo.
You're gonna know yourself. You're gonna understand how God is.
Mungu amefurahia, anataka kujifunua kwa watoto wake.
God is happy and he wants to reveal himself to his children.
Mungu si tu wa kuponya magonjwa na shida na mikosi,
God can not only heal people and cast down the bad luck and the tragedies,
lakini ana shauku ya kutaka kuonekana kwa watoto wake.
but he desired to be seen into his children.
Yesu anasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Jesus said they should know you, the only and one God, and the Jesus Christ that you sent.
Kumjua maana yake ni kujifunua umuone.
To know him, that means him gonna reveal himself for you to see.
Wangapi wanataka kumuona muumba wao?
How many people today want to see their creator?
Uko tayari?
Are you ready?
Sikilize dakika chache.
Listen few seconds.
Nataka niseme Mungu atajifunua, ndipo utakuwa na shauku ya kumtumikia.
I want to tell you, God gonna reveal himself. Then you're gonna have this desire to serve him.
Utakuwa na shauku ya kutumikia bila kutulia, kwa sababu unajua uliona nini, unajua umepata maelekezo gani.
You're gonna have the desire to serve him because you're gonna know what you saw, what you've seen.
Hautamtumikia kidini dini kwa namna ya kushawishiwa, utamtumikia kwa sababu uongozi wake utakuja ndani yako.
You won't serve him because of the religion or because you're being convinced to serve him. You're going to serve him because you have seen him.
Sema amina. Sema amina.
Just say amen.
Piga makofi kidogo, sema amina.
Just clap your hand and say amen.
Alipokufa Uzia, mfalme Uzia ambaye alifunga watumishi wake Mungu,
When Uzziah died, when the king Uzziah died, that he bounded the servants of God.
Isaya anasema nalimuona Bwana
Isaiah says, I saw the Lord on that moment.
na maserafi wakajitokeza
And seraphims review themselves when they are giving glory to God.
wakimtukuza Mungu. Isaya akaficha uso wake, akasema ole wangu, maana leo namuona Bwana,
Isaiah hid his face. He said, unlock me because today I've seen the Lord.
lakini mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
But I don't have the cleaning tongue.
Mtumishi huyu pamoja na kumtumikia Mungu,
But these servants are far from serving God.
moja ya maeneo ambayo Uzia alizuia ili baraka zisije,
One of the places that Uzziah blocked for the blessing to don't approach him,
alimchanganya na watu wenye midomo michafu,
he mixed this man with the people that have unclean tongue and released a gossiping of bad words.
wakamwachilia umbea wa maneno machafu,
They uncleaned this man.
wakamnajisi. Alipokufa mfalme Uzia,
When Uzziah died,
Mungu akajifunua.
God revealed himself.
Biblia imesema
The Bible says,
Isaya aliposema mimi ole wangu, maana nakaa na watu wenye midomo michafu na mimi nina midomo michafu,
when Isaiah was saying, unlike me, I have unclean tongue. I live with the people that have unclean tongue.
kerubi alienda kuchukua kaa la moto. Hata kama midomo yako leo ni michafu, itatakaswa.
Even if your tongue today is unclean, will be cleansed.
Alipotakaswa, unabii wake ukanyooka moja kwa moja,
When he was cleansed, his prophetic was straight.
akawa ananena mambo yanatokea.
He was saying words and they come to pass.
Mara nyingine alikuwa ananena, vingine vinaweza vikatokea, vingine visitokee,
On the back time, he would have said things, some would happen, some would not.
kwa sababu Mungu alikuwa hajamtawala, hajamkamilisha.
Because God did not accomplish him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaamua kutumia kinywa cha Isaya sasa, maana ametakaswa.
And God started using his mouth because he's now clean.
Ndio maana unamuona katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6
That's why you see him in Isaiah 9, chapter verse 6.
anatabiri na anaona vitu waziwazi kama kina Petro walivyokuwa wananena vitu waziwazi wakati wanamuona Yesu Kristo akiwa pamoja na akina Musa na Elia pale mlimani.
He was prophesying openly because he was seeing things like Peter, how he was seeing Jesus with Moses and Elijah.
Biblia inasema alipoona waziwazi akasema kwenye Isaya 9 mstari wa 6,
The Bible says, when he saw things openly, he said in Isaiah 9, verse 6,
anasema kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
he said, because of you, child are born.
anaweza begani mwake,
He has a power in his shoulder.
ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu,
He's a king of peace, powerful God.
jina lake Emmanuel.
His name is Emmanuel.
Atazaliwa, atakuwa Mungu pamoja na wanadamu.
He's gonna be born, he's gonna be God with humans.
Isaya ametakaswa kinywa chake,
Isaiah was cleansed his tongue.
amefunguliwa na amepata kibali mbele za Mungu.
He's delivered and he has favor before God.
Anawaletea wanadamu mambo ya Mungu ambaye bado hajatokea, anawapasha habari zake.
He brings to the human the things that have not happened. He takes from God and brings to humans.
Sema amina.
Say amen.
Nina ujumbe mzuri kwa ajili ya kanisa la Kristo.
I have a wonderful message for the Church of Christ.
Nina ujumbe mzuri kwa ajili ya manabii na watumishi wa kweli.
I have a wonderful message for the prophets and the servants.
Anakwenda kuuawa mfalme Uzia anayezuia mambo ya Mungu yasijifunue.
Isaiah is going to be killed today that blocks the people, the things to not happen.
Utaona vipawa na karama vikichanua na watu wakinena kwa ujasiri, watu watanena na wanamwona Mungu anatokezea.
You're going to see talents and gifts going to be happening. People going to speak things that will come to pass.
Sema amina.
Say amen.
Ndipo ufalme wa dini utavunjika, ufalme wa Kristo utachukua nafasi kwa kanisa lake.
He says the kingdom of religion going to die, but the kingdom of God and the Christ going to take chance.
Ufalme wa dini unaweza ukawa ni mfalme Uzia wa leo.
The kingdom of religion can be Hosea of today.
Unafundishwa maandiko, Yesu hawezi kutokezea.
You can be learn about scriptures, but Jesus don't appear.
Tunaweza tukawa na diploma na cheti na degree, Yesu hawezi kutokezea.
You can have diploma, certificates, and everything, and Jesus don't appear.
Atauawa mfalme Uzia leo.
Today, Hosea gonna die.
Atakapouawa, kumbuka kanisa ni mali ya Kristo.
Once he's killed, remember the church is the property of God.
Kanisa ni mimi na wewe.
The church is you and I.
Roho wa utukufu atajifunua kwa kanisa.
The Spirit of glory gonna reveal himself to church.
Na anapojifunua, watu wataiona mbingu waziwazi.
And once he reveals himself, people are gonna see the heaven openly.
Hata kama watapigwa makofi kama Stefano, watasema namuona Bwana amesimama mkono wa kuume mwa Mungu Baba.
Even if they're gonna be hits like Stephen, but they're gonna say, I've seen the Lord, I've seen him.
Hakuna atakayezuia kanisa la Kristo.
Nobody gonna stop the church of Christ.
Hakuna mfalme wa kuzimu wala wa Uzia utakayezuia kanisa la Kristo Tanzania na duniani.
There is not a kingdom of hell or Uzziah that's gonna stop the church of Christ in the earth.
Maana Mungu anataka ushuhuda.
Because God wants testimonies.
Amefunikwa muda mrefu, amezuiliwa muda mrefu.
He have been covered for a long time. Have been stopped for a long time.
Leo ni siku yako ya kufunguliwa na kupata kibali.
Today is your day to be delivered and have favor.
Waliokataliwa na afya zao kwa sababu walipewa vitu vya kufisha wakala matumboni mwao,
They rejected by their healthy because they were fed unclean food and they ate in their stomach.
yakaleta mateso kwenye damu na kwenye mishipa na kwenye mifupa. E Bwana,
And they brought torment in their stomach.
na yamegeuka kuwa magonjwa ya mauti ndani ya miili yao.
And these have turned to be the sickness of death in their bodies.
Baba, muue huyo mfalme Uzia ndani yao
Father, kill the king of their in them.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In Jesus Christ's name of the Nazareth.
Kila uonevu uliokaa kwenye viungo vyako,
Every oppressor that is sitting on your body parties,
kila kifungo cha uhalali kilichokaa ndani yako,
every bindness that have right in your body.
Baba, nimetubu kwa ajili ya watu wako kama kuhani.
Father, I have repented for your people as a priest.
Kutoka sasa, walioko hapa na wale wanaotufuatilia,
From this moment, the ones that are here and the ones that are following us,
natamka uweza wako pite juu yao,
I announce for your power to pass over them, to their stomach,
kwenye matumbo yao, kwenye damu zao,
in their blood,
kwenye mifupa yao.
in their bones.
Kansa, ondoka kwenye mifupa ya mtu huyo.
Cancer, get out from the bones of this person.
Mateso, vyakula vya kufisha vilivyogeuka kuwa sumu.
Sufferings, unclean food that have turned to be poison in your body.
Wewe uliosimamia mateso hayo,
To you that you're suffering from these persecutions,
Bwana anakukemea.
God is rebuking you.
Yesu anakukemea.
Jesus is rebuking you.
Poison spirit iliyoenea kwenye mwili wa mtu huyu,
Roho ya sumu that is all over the body of this person.
iliyochafua damu yake na mwili wake na mifupa na macho.
It have damaged his blood and his body and his bones and eyes.
Wewe macho, funguka.
You eyes, be delivered.
Ukungu uliowekwa na wachawi,
The hernias that was put by witch, release in Jesus' name.
achilia kwa jina la Yesu. Laana ya mauti iliyokaa kwa mtoto huyu, iliyokaa kwenye mifupa, iliyokaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, vunjika, toweka, achilia roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyokaa kwenye familia, kwa jina la Yesu.
The curse of death that is sitting on this child, that is sitting on the bones, that is sitting on the stomach, in Jesus' name, break, get out, release the spirit of witchcraft, the spirit of witchcraft that is sitting on the family. In Jesus' name, God is rebuking you.
Bwana anakukemea, toweka.
Get out.
Roho ya uchungu inayoharibu baraka zako, inayofunga watu wengine, vunjika, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The spirit of bitterness that is destroying your blessings, that is binding others, be rebuked. Get out. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ufalme wa Uzia
The kingdom of Uzziah, I vanish it.
na uangamiza sasa. Ufalme wa kichawi, ufalme wa mauti, ufalme wa maskini uliachiliwa kwako, uliachiliwa kwako.
It's the kingdom of witchcraft, the kingdom of death, the kingdom of poorness that will be released on you, that is have been released on you.
Upofu wa kiroho, upofu wa kibinadamu uliachiliwa kwako.
The blind spiritual, the blindness physical, that have been released over you.
Naachilia upanga wa Roho Mtakatifu
I release the sword of the Holy Spirit.
ambalo ni neno la Mungu aliye hai.
That is the living God words.
Bwana anakukatilia mbali.
God is catching you away.
Nateka mateka, nateka mateka.
I take out captives. I'm taking the captives.
Achilia watu hawa.
Release these people.
Shetani uliowakamata na kukamata mateka,
The devil that you've captured them, I capture you in captive.
in the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Bwana Yesu muua mfalme Uzia, hali alitesa kanisa lako, anatesa watu wako.
Jesus Christ, King, the King of Zion. Because I've been tormenting your church. He's been tormenting your church.
Ewe mfalme Uzia uliokamata anga la watu hawa,
You, King Uzziah, that you're beholding the heaven space of these people, that you're competing with these people.
ulioshindana na watu hawa, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
I command you in Jesus Christ's name,
uangamie kutoka sasa.
be vanished from this moment.
Achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia afya zao, achilia watoto wao, achilia familia yao, achilia macho yao, achilia matumbo yao.
Release these people. Release their ways. Release their healthy. Release their children. Release their family. Release their eyes. Release their stomach.
Roho ya kifafa inakuangusha na kukuaibisha,
The spirit of epilepsy, I break you and shame you.
ninakuamuru kwa jina la Yesu, vunjika na wachilia watu hawa.
I command you in Jesus' name. Break and leave these people.
Mawe yaliyowekwa tumboni kwako na maajenti wakanena mauti, kwa jina la Yesu naamuru ila tumbo lifunguliwe.
The stomachs that are placed in your stomach, about agents, and they spoke death. In Jesus' name, I command that stomach to be delivered.
Mawe ya utasa,
Unbarrenness stones.
nasema na mawe ya utasa, mawe ya utasa yaliyokalishwa kwenye tumbo lako, vunjika, achilia watu hawa,
There is stone of unbarrenness. The stone of unbarrenness that are in your stomach. Break and leave these people.
achilia taifa la Mungu aliye hai
Release the nation of the living God.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna watu waliokamatwa mateka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana anaambia waite warudi.
There's some people that have been taken captive spiritual. God is saying, call them to come back.
Wewe uliokamatwa mateka na wachawi wa ulimwengu wa roho ukawa unatumikishwa, Bwana anaambia uachiliwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. To you that you're being taken captive in spiritual, God is putting you back.
Kuna wanaume naona wanatumikishwa kwenye mashamba ya mipunga,
I see some men that have been used in the farms of rice.
Ukiamka asubuhi umechoka,
When you wake up in the morning, you feel tired.
na kila wakati unaona uko mashambani unazunguka.
And every time you see yourself in your farm and you're turning around.
Kuna baadhi waliokamatwa mateka kwenye ulimwengu wa roho wanatumikishwa kwenye mashamba.
There's some people that are being taken captive. They are being used for farm spiritual.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai,
For the power of the Jesus Christ, the living God.
naita nafsi yako iliyoonewa,
I am calling your soul that have been tormented.
naita nafsi yako iliyonyang'anywa kibali,
I'm calling your spirit that have been taken over the right.
naita nafsi yako iliyoharibiwa wewe,
I'm calling the spirit that your soul that have been destroyed to come back right now.
irudi sasa hivi. Ondoka kwenye hayo mashamba.
Get out from those farms.
Wewe mkuu wa wasukule uliyewasimamia wasukule hawa,
The supervisor of these zombies, release these people.
ninakuamuru waachilie hawa watu.
I command you, release these people.
Maagano haya yanavunjika
These vows have been breaking
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
for the power of the Jesus Christ.
Wale waliokamatwa fahamu zao
And those that has a mindset have been captured
wakawa wanatumikishwa na maagenti bila kupenda,
and then be used by agents without them liking it.
natakasa ufahamu wako, natakasa nafsi yako.
I clean your mindset. I purify your soul.
Mahali popote napotumiwa na adui kuzimu,
Everywhere that the enemy is using them in hell,
ukasababishiwa matatizo, alafu wakaja kukukamata nafsi yako, na kamata hiyo nafsi yako na kuitakasa, adui asitumie kutoka sasa kwa jina la Yesu.
I hold your soul, the enemy to not use it again from this moment in Jesus' name.
Na wafungua kwa jina la Yesu.
I set them free in Jesus' name.
Hutawatumikisha tena,
You won't use them ever again.
na wanyamazisha kimya.
I said, I put you quiet in Jesus' name.
Ufalme wa kuzimu, nyamaza kimya.
The kingdom of hell, shut quiet.
Achilia watu hawa
Release these people.
walioonewa, wanaachiliwa.
Those that are being oppressed are being released.
Magonjwa yanakuachilia,
Sickness are leaving you.